Ni muhimu tuweze kupambania kuifikia, kuirudisha. Inapaswa kuwepo nafasi muhimu ya Roho Mtakatifu kwa Mkristo na pia kwa kanisa, ya muhimu sana. Sasa kwa hiyo tunaipambania. Ya, Bwana anahitaji tukapate kuipambania kwa ajili yako binafsi na kwa ajili ya kanisa. So, watu wa media, yale maombi tulikuwa tukiomba usiku, kama mnaweza kuwa mnachukua ile neno na zile prayer point ukaiweka peke yake na yale maombi ya every night, subject yake, yale tuliongea na yale tuliombea, kuanzia nilipoanza mpaka ninapomaliza kile kipindi. Unakata, nataka mfanye kazi kwa nguvu sana. Kama mna njaa semeni. Mpewe chakula, mlale hapa, mwamkie hapa. Yeah. When we want to go to another level, there must be people who are hardworking.
Tunapotaka kwenda viwango vingine lazima kuwe kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii.
We don't want lazy, lazy people to the church that is going far.
Hatutaki watu wazembe wazembe kwa kanisa ambalo linaenda mbali.
So you have to work hard, you guys. And you as a disciple of Jesus Christ, you must be serious disciple of Jesus Christ.
Kwa lazima wafanye kazi kwa bidii, na nyinyi kama wanafunzi wa Yesu lazima mmaanishe na kufanya kazi kama kweli wanafunzi wa Yesu.
We must stop the leisure life for us people who are mature. We are not mature yet. I'm not mature. I'm still growing.
Lazima tuache maisha ya kustarehe kama watu ambao tayari wameshakomaa, na sisi wote bado tunaendelea kukomaa. Hata mimi pia bado sijakomaa, naendelea kukomaa.
I'm still learning. I'm still growing. So everybody must be remain a student who is hungry for growth.
Kwa kila mtu lazima aendelee kujifunza na kukua. Kila mmoja lazima awe na njaa ya kukua.
I don't understand if I see you like somebody who know everything. You just sit, listen. Who are you?
Na sikuelewi kama unakaa kama mtu ambaye anajua kila kitu, umekaa tu unasikiliza, wewe ni nani?
Sit as a student, write somewhere, and you increase the power of retaining the things that you are hearing and you are seeing.
Kaa kama mwanafunzi na ndipo utakapoongeza nguvu ya kuweza kutunza vile vitu ambavyo unaviona na kuvisikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, bless the sharing of this word in Jesus' name.
Amen.
Yeah, I'm going to talk about restore the place of the Holy Spirit in your life and in the church.
Nitakwenda kuongelea kuhusu kurejesha nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako binafsi na katika kanisa.
The place of the Holy Spirit in the life of a believer as well as to the church is so important that there is no words that to emphasize how important it is.
Nafasi ya Roho Mtakatifu kwa muamini au kwa kanisa ni muhimu sana, na sidhani kama kuna maneno mazuri ya msisitizo yanaweza kuonesha jinsi ilivyo muhimu.
But we can get the emphasis from the word of Jesus Christ himself.
Lakini naweza kupata msisitizo kutoka kwa maneno ya Yesu Kristo yeye mwenyewe.
In Acts 1 verse 4,
Katika Matendo 1:4,
what did he say?
anasemaje? Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Yeah. After he has met them, he told them to remain in Jerusalem until they receive the promise of the Father.
Aliambiwa baki Yerusalemu mpaka pale utakapoipokea ahadi ya Baba.
So Jesus told them, I don't want you to pretend that you are grown up, you have learned something.
Kwa hiyo Yesu alimaanisha kuambia kwamba sitaki mjioneshe kama mmekuwa na mmekomaa na mmejifunza kitu fulani.
You know, they have been with Jesus for 3.5 years.
Na unajua wamekaa na Yesu kwa miaka mitatu na nusu.
That is the Bible school span, 3 years.
Na hiko
With another 6 months addition.
ndiko kipindi cha mtu ambaye anaenda kusoma chuo cha Biblia miaka 3 akiongezewa na ile miaka mingine miezi 6.
But still Jesus said that stay in Jerusalem until you receive the promise of the Father.
Lakini Yesu akawaambia, bakini Yerusalemu mpaka pale mtakapoipokea ahadi ya Baba.
Why? Because he knew that they can do nothing at the capacity that he's looking for without the Holy Spirit.
Kwa sababu alijua hawezi kufanya lolote katika kile kiwango anachokihitaji bila ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Friends, sometimes you may look for the years you have been in the Lord and think that you are one of the mature brother or sister.
Rafiki, muda mwingine unaweza ukatazama kile kipindi au miaka ambayo umekuwa ndani ya Bwana na ukadhani kwamba we ni kaka au dada ambaye tayari umekwisha komaa.
We don't grow by the year you count from when you came to the Lord.
Hatukui kwa kutazama na kuhesabu ile miaka ambayo ulikuja kwa Bwana.
You count that I was born again in a certain year, and then you count, you say that I am one of the mature guy, brother or sister.
Unakumbuka unasema niliokoka mwaka fulani na kuhesabu. Nasema kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao tayari wameshakomaa katika wokovu.
Somebody can mature just in 3 months, and another may remain a baby for 10 years.
Mtu mwingine anaweza akakomaa katika miezi 3, lakini mwingine akabakia kuwa mtoto mdogo kwa miaka 10.
Because it depends by the intimacy and the ample time he or she give to the Lord and spend time with God and grow in hearing the Lord, understanding the Lord, and seeing the Lord.
Kwa sababu inatokana na ule muda na ukaribu ambao anautumia mbele za Bwana pamoja na muda ambao anatumia mbele za Bwana, ambapo anaweza kusikia kutoka kwa Bwana, kuelewa kile ambacho Bwana anasema na kuona kile ambacho Bwana anataka kione na kumuona Bwana.
But we can grow to another level when we grow to be more hungry for the Lord.
Lakini tunaweza kuwa kwenda viwango vingine kama tukikua kuendelea kuwa na njaa zaidi ya Bwana.
If we can be more hungry for the Lord and hungry in obeying His instruction,
Kama tukikua katika kuwa na njaa zaidi na Bwana na kutii maagizo yake,
and the most understanding the necessity, the important place of the Holy Spirit.
na zaidi ya vyote kuelewa umuhimu wa nafasi ya Roho Mtakatifu.
In verse 7 of the book of Acts chapter 1, the disciples were trying to talk to Jesus to try to see the things that they think now it's time for us, for the Master to tell us.
Na katika mstari wa 7 ile sura ya kwanza Matendo, wanafunzi walikuwa wakijaribu kujaribu kujua ni wakisema kwamba inawezekana ni wakati ambao Bwana anatakiwa kuambia mambo fulani.
Okay, can you put verse 6 first?
Tuke mstari wa 6 kwanza. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
Let's stop there. This question shows these people they are still worldly.
Swali hili linaonyesha kwamba watu hawa bado wapo kidunia.
They are thinking about the kingdom of Israel. Are you returning to us the kingdom of Israel?
Bado walikuwa wakifikiria kuhusu ufalme wa Israeli. Je, utaturejeshea ufalme wa Israeli?
Are we going to be free from the Roman?
Je, tutakuwa huru kutoka kwa Warumi?
But Jesus didn't answer this question.
Lakini Yesu hakujibu swali hili.
See what he said in verse 7.
Kile ndicho katika mstari wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
And then that's what he said.
Hiko ndicho ambacho alichokisema.
But he brought the message that he wanted them to understand in verse 8.
Lakini akaleta katika mstari wa 8 ule ujumbe ambao alitaka wauelewe.
That's what he said.
Hiki ndicho alichokisema: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Not about the kingdom of Israel.
Sio kuhusu tena ufalme wa Israeli.
Think not about the kingdom of Israel.
Msifikirie tena ufalme wa Israeli.
Think not about being restored, the kingdom of Israel from the Roman back to you.
Msifikirie kurejeshwa kwa ufalme wa Israeli kutoka kwa Warumi kuja kwenu.
But
Lakini mtapokea nguvu.
you receive power. But you will receive power when the Holy Spirit come upon you.
Lakini mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapowajilia.
That was the message that Jesus emphasized to them.
Huo ndio ujumbe ambao Yesu alisisitiza kwao.
You will receive the power when the Holy Spirit comes.
Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu.
So straight you can understand that if you want power as a Christian, you need the Holy Spirit.
Kwa hiyo unaweza kuelewa moja kwa moja kama ukihitaji nguvu kama Mkristo lazima unamhitaji Roho Mtakatifu.
If you need the changes, you need the Holy Spirit.
Kama unahitaji mabadiliko unamhitaji Roho Mtakatifu.
He said, but you will receive power.
Alisema lakini mtapokea nguvu.
You receive power.
Mtapokea nguvu.
The English word used is shallow than the Greek word that is used in this place.
Neno la Kiingereza lilotumika halina maana yenye nguvu zaidi kama neno la Kigiriki ambalo limetumika katika sehemu hii.
The Greek word that is used here is dunamis,
Neno la Kigiriki ambalo limetumika mahali hapa ni dunamis,
which means the supernatural working power of God.
ambalo linamaanisha nguvu isiyo ya kawaida ya utendaji ya Mungu.
The supernatural power of God at work. That is the power he said you shall receive when the Holy Spirit comes.
Nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ambayo inafanya kazi ndio ambayo alisema mtaipokea Roho Mtakatifu atakapowajilia.
And when you receive that power, when the Holy Spirit comes,
Na mtakapopokea hiyo nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu,
you're going to be able to do what I have called you for.
mtakwenda kufanya kile ambacho nimewaitia.
You're going to be what I'm looking for from you.
Mtakwenda kuwa kile ambacho ninakitazamia kwenu.
Without him, you cannot achieve my goal.
Bila yeye
You cannot do what I'm looking for.
hamwezi kufikia lengo langu, hamwezi kufanya kile ambacho nakitazamia.
So what the Lord is looking from the church, what the Lord is looking from you,
Kwa hiyo Bwana anachokiangalia katika kanisa na kitazamia kutoka kwako
is a believer who is advancing in the power of God in your life.
ni kama kuwa mwamini ambaye unaongezeka katika nguvu ya Mungu katika maisha yako.
God sees you as somebody with the supernatural power in your life.
Mungu anakuona kama mtu ambaye una nguvu ya kubwa ya Mungu katika maisha yako.
And that supernatural power is only in you when the Holy Spirit is upon you.
Na hiyo nguvu kubwa ya Mungu iko ndani yako tu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako.
So it's very important that we grow in being hungry to the Holy Spirit and be the people who learn how to pray to the Holy Spirit direct.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa watu ambao tunakuwa katika njaa ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuwa watu ambao tunaomba katika Roho Mtakatifu moja kwa moja.
You talk to the Holy Spirit.
Unazungumza na Roho Mtakatifu.
You tell the Holy Spirit, I'm hungry.
Unamwambia Roho Mtakatifu nina njaa.
You tell the Holy Spirit, I need to know you. I need to understand you.
Unaambia Roho Mtakatifu nataka kujua, nataka kuelewa, nataka kutembea na wewe.
I need to walk with you. Teach me.
Nifundishe, nisaidie.
Help me. I'm dry. I'm empty.
Nimekauka, ni mtupu.
Help me to understand the word of God.
Nisaidie kuelewa neno la Mungu.
Teach me how to pray.
Nifundishe namna ya kuomba.
Give me the wisdom to handle my things.
Nipe hekima ya kushughulika na vitu vyangu.
So when we understand the value, the place of the Holy Spirit in our life, we will make the Holy Spirit a partner, a closest friend who can help us to move out from where we are in own carnality or in the fresh understanding.
Kwa hiyo kama tukimwelewa Roho Mtakatifu tutamfanya awe mshirika wa karibu na rafiki wetu wa karibu ambaye atusaidia kwenda mbele katika kila namna ya mambo yote tunayofanya kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's see a few things that Jesus talked about the Holy Spirit
Sasa tuone mambo machache ambayo Yesu alizungumza kuhusu Roho Mtakatifu
as he tried to emphasize us understanding about the Holy Spirit.
alipokuwa akijaribu kuonesha msisitizo wa sisi kuweza kumwelewa Roho Mtakatifu.
This is what he said in John 14 verse 26.
Hiki ndicho alichosema katika Yohana 14:16 26.
26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That helper, when he comes, that is the Holy Spirit.
Msaidizi huyo atakapokuja, ambaye ni Roho Mtakatifu,
Where who the Father will send him to you in my name.
ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu.
Hallelujah. The Holy Spirit is sent by the Father in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu alitumwa na Baba, ametumwa na Baba kwa jina la Yesu Kristo.
He's sending to you in the name of Jesus to do what?
Ametumwa kwako katika jina la Yesu. Kufanya nini?
To teach you all things and remind you, hallelujah, what I taught you.
Kukufundisha mambo yote na kukumbusha, haleluya, yale niliyowafundisha.
So he's going to teach and remind.
Kwa hiyo atakwenda kufundisha na kukumbusha.
What is he going to remind you if you don't have something inside you?
Je, atakukumbusha nini ukiwa hauna kitu ndani yako?
That's where we come to the necessity of feeding yourself in the Word so that you have something the Holy Spirit is going to remind you.
Hapo ndipo tunapokuja kwenye umuhimu wa kujilisha neno la Mungu ili kwamba Roho Mtakatifu awe na kitu cha kukumbusha.
We must dip ourselves into the Word of God so that at a time of need, the Holy Spirit remind you of the necessary information that you need to advance in walking with the Lord.
Kwa hiyo lazima tujizamishe na kuzama katika neno la Mungu ili kwamba wakati wa uhitaji Roho Mtakatifu akukumbushe umuhimu wa kutembea na Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Holy Spirit will teach and remind us.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatufundisha na kutukumbusha.
You need this teacher. You need this person who is especially for reminding you.
Unamhitaji mwalimu huyu. Unamhitaji mtu huyu ambaye ni maalum kwa ajili ya kukumbusha.
Because Jesus said that I have a lot to teach you, to tell you,
Kwa sababu Yesu alisema ninayo mengi ya kuambia na kuwafundisha, lakini hamwezi kuyamudu.
but you cannot handle them. But when he comes, the helper will help you.
Lakini atakapokuja yule msaidizi atawasaidieni.
Hallelujah.
Haleluya.
16 verse 7.
Na 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
So he's saying that it's good for you that I go.
Na alisema ni vyema kwenu mimi niondoke.
That's what you will say. Yes, you love me so much. I've been with you.
Ndio alichokuwa anasema, mnanipenda sana, nimekuwa na ninyi, nimewapa chakula
I gave you food. I intercepted when you are facing a storm.
na nimeingilia kati mlipokuwa na dhoruba.
Yeah, every time, whenever you are with me, you feel good.
Kila wakati ambapo mlikuwa na mimi mlijisikia vizuri.
But it's good for me to live.
Lakini ni vizuri kwangu mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka msaidizi hatakuja.
Because if I don't live, the helper is not coming. So I better live
Kwa hiyo ni bora nikaondoka
so that he may come, the helper may come.
ili kwamba msaidizi aweze kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
So because when I go,
Kwa sababu nitakapoondoka
I will send him to you. Hallelujah.
nitamtuma kwenu.
So it was good for us that he live.
Kwa hiyo ilikuwa ni vyema kwetu yeye aondoke,
So that he, as he go, he sent the Holy Spirit to us.
ili kwamba atakapoondoka amtume Roho Mtakatifu kwetu.
That was an emphasis reminding that I have to go so that he come.
Huu ndio msisitizo alikuwa anatuonyesha kwamba lazima niondoke ili kwamba yeye aweze kuja,
Because it is very important for him to come.
kwa sababu ni muhimu sana yeye kuja.
But we cannot be together here. I cannot remain here and he come here.
Lakini hatuwezi kuwa pamoja hapa. Siwezi kubaki hapa na yeye akaja hapa.
I have to go. My mission is over and he has to come. Hallelujah.
Lazima niondoke, kazi yangu imeisha na yeye lazima aje.
God is a man of order.
Na Mungu ni Mungu wa utaratibu.
He has order of his working principle.
Anao mtiririko wa kazi zake na ufanyaji wa kazi zake.
The time of the Son, it was from when he was born and at the end when he died on the cross.
Wakati wa mwana ilikuwa ni toka alipozaliwa hata pale mwisho alipokufa msalabani.
After his death, on the third day, he rose from the dead.
Baada ya kufa siku ya tatu akafufuka kutoka wafu.
And that signifies conquering the power of death.
Na hiyo inamaanisha kuishinda na kuitawala nguvu ya kaburi.
After the resurrection, he had to go home.
Baada ya kufufuka ilibidi arudi nyumbani.
Hallelujah. He finished the mission.
Haleluya. Alimaliza kazi.
I better go so that he come, the one who is supposed to be with you.
Ni vyema nikaenda ili kwamba aweze kuja yeye ambaye anatakiwa kwa pamoja nanyi.
Hallelujah.
Haleluya.
So after his resurrection,
Baada ya kufufuka kwake
he went back.
akarudi.
But after his resurrection, the word of God tells us that he appeared for about 40 days.
Lakini baada ya kufufuka kwake neno la Mungu atuambia alitokea kwa takriban siku 40.
And he even ate food with his disciples here and there.
Na hata alikula chakula na wanafunzi wake hapa na pale.
In Matthew 28 verse 18,
Na katika Mathayo 28:18
here we see the word that he said after his resurrection.
hapa tunaona maneno ambayo aliyasema baada ya kufufuka kwake. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hallelujah. He came to them. What did he say?
Aliwajia akasema nini?
All authority has been given unto me in heaven and on earth.
Mamlaka yote nimepewa mimi katika mbingu na duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
After his resurrection.
Baada ya kufufuka kwake,
I'm going to the Father, but all authority has been given to me.
ninaenda kwa Baba, lakini mamlaka yote nimepewa mimi.
And that's why that his name was exalted above all names.
Na hiyo ndio sababu jina lake liliinuliwa juu kupita majina yote.
Above all names.
Kupita majina yote.
His name was exalted up.
Jina lake liliinuliwa kupita majina yote.
And he has given us that name.
Na ametupa sisi jina hilo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
We are given that powerful name.
Haleluya. Tumepewa jina hilo lenye nguvu.
We are given that powerful name.
Tumepewa jina hilo lenye nguvu.
But together with that powerful name,
Lakini pamoja na jina hilo lenye nguvu, anasema
he's saying, listen to the Holy Spirit.
msikilize Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. 16 verse 13.
Na 16 mstari wa 13.
John.
Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Yes. Yeah. When he comes, he will guide you into the whole truth. Hallelujah.
Atakapokuja ataongoza katika kweli yote.
That's the greatest benefit of being a friend and a friend with the Holy Spirit.
Na huo ni umuhimu mkubwa sana kuwa rafiki na Roho Mtakatifu,
Because he will guide you into the whole truth.
kwa sababu atakuongoza katika kweli yote.
Yeah, because he will not speak about himself, but he will speak about all what Jesus said.
Kwa sababu hatazungumza kuhusu mambo yake, lakini atasema yale yote ambayo Yesu aliyasema,
And he will share all about Jesus to us.
na atatushauri kuhusu yote yale ya Yesu Kristo.
What did Jesus talk about?
Na Yesu alizungumzia kuhusu nini?
He talked about I and the Father, we are one.
Na
He talked about my way, the words that I share, they are not mine, they are of the Father.
alizungumza kwamba mimi na Baba ni kitu kimoja, maneno ninayoyasema si yangu, ni ya Baba.
So the Holy Spirit will remind us, will tell us all what Jesus said about himself for us.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatukumbusha kile ambacho Yesu Kristo alikisema kuhusu yeye kwa ajili yetu.
But verse 14,
Lakini mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
he will glorify me. The Holy Spirit will help us to glorify Jesus.
Atanitukuza mimi. Roho Mtakatifu atatusaidia kumtukuza Yesu badala ya kujitukuza wenyewe,
Instead of glorifying ourselves, instead of seeing ourselves some people of some value or any importance.
badala ya kujiona sisi watu wenye thamani au muhimu fulani.
In other words, he will make us humble.
Katika maneno mengine, atatufanya kuwa wanyenyekevu.
When we are intimate with the Holy Spirit, he will build us and make us always humble.
Tutakapokuwa na ukaribu wa ndani ya Roho Mtakatifu, atatufanya mara zote kuwa wanyenyekevu,
Because he's in charge of the work.
kwa sababu yupo katika kazi yake.
He's the senior pastor.
Yeye ndiyo kiongozi, mchungaji mkuu.
He is the boss of the mission.
Yeye ndiyo kiongozi wa kazi.
He is everything about the work of God.
Yeye ni kila kitu kuhusu kazi ya Mungu.
You want to excel in prayer, you need the Holy Spirit.
Unataka kuongezeka katika maombi, unahitaji Roho Mtakatifu.
You want to excel in evangelism, you need the Holy Spirit.
Unataka kuwa katika uinjilisti, unahitaji Roho Mtakatifu.
You want to excel in counseling, you need the Holy Spirit.
Katika kushauri, unahitaji Roho Mtakatifu.
You want to excel in your business, you need the guidance, the wisdom of the Holy Spirit.
Katika biashara yako unahitaji msaada na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
In everything, you need the Holy Spirit. So he makes us to be humble.
Katika kila kitu unahitaji Roho Mtakatifu, kwa atatufanya sisi kuwa wanyenyekevu.
You want to be humble in the level of humbleness of the Lord, you must be under the Holy Spirit. You must be a friend to the Holy Spirit.
Unataka kufikia viwango vya unyenyekevu vya Bwana, lazima uwe rafiki na lazima uwe chini ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is calling us that we should not move alone, but we should work with Him only so that we go far. God wants somebody here to go very far.
Roho Mtakatifu anataka tusifanye kazi wenyewe, lakini anataka tufanye kazi pamoja na yeye ili kwamba tuweze kwenda mbali. Mtu mmoja hapa ametaka kwenda mbali.
Always the church went to darkness when they forgot about the Holy Spirit.
Mara zote kanisa lilienda gizani iliposahau kuhusu Roho Mtakatifu.
Always a believer went to darkness when he forgot about the Holy Spirit.
Mara zote muumini anaenda gizani anaposahau kuhusu Roho Mtakatifu.
Always the revival comes when we remembered about the Holy Spirit.
Mara zote uamsho unarudi tunapomkumbuka Roho Mtakatifu.
When we remember, when we come back to the Holy Spirit, we will see life in the church, life in the believer.
Tutakaporudi kwa Roho Mtakatifu tutaona maisha katika kanisa, maisha kwa muamini mmoja mmoja.
You want to see yourself strong, remember to go back to the Holy Spirit.
Unataka kujiona mwenye nguvu, kumbuka kurudi kwa Roho Mtakatifu.
Never trust in yourself. Go back to the Holy Spirit. A trainer in his workshop, he'll mold you, he'll build you up to be what God destined you what to be.
Usijiamini wewe mwenyewe. Usijiamini mwenyewe, rudi kwa Roho Mtakatifu, yeye aliye mwalimu atakaye kutengeneza katika karakana yake na kufanya ile namna ambayo Mungu anataka uwe.
The Holy Spirit wants to make somebody here.
Roho Mtakatifu anataka kumtengeneza mtu mmoja mahali hapa.
He wants to make something special in you to be who you are destined to be.
Anataka kutengeneza kitu fulani ambacho ni maalum ndani yako ili kuweza kuwa yule mtu ambaye umepangwa kuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Now, let's see a few things what other prophets has talked about the Holy Spirit.
Tuone mambo mengine machache. Je, manabii wengine wamesemaje kuhusu Roho Mtakatifu?
Isaiah 61 verse 1 and 2.
Tuende katika Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa wafariji wote waliao.
Hallelujah, hallelujah. Yeah, this is Prophet Isaiah.
Huyu alikuwa ni nabii Isaya.
Isaiah lived about 700 years before the birth of Jesus Christ.
Isaya aliishi miaka karibuni 700 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
And he prophesied, he spoke prophetically about what will happen when he comes.
Na akaongea kwa unabii na kutabiri kile ambacho kitatokea atakapokuja.
And that is what Jesus, he picked this scripture in the book of Luke chapter 4 verse 18 and 19.
Na hiki ndicho Yesu alipokuja akakichagua na kukisoma katika kitabu cha Luka 4:18 na 19.
In the synagogue, he picked the book of Isaiah.
Katika sinagogi akachukua gombo la nabii Isaya na akafungua sehemu hii.
And he opened this portion. After he have read this, verse 1 and 2, and he said, this prophecy has been fulfilled in your eyes.
Baada ya kuwa amesoma hii mstari wa kwanza na wa pili, na akasema, unabii huu umetimizwa leo mbele ya macho yenu.
That means the one who was prophesied to that will say the Spirit of the Lord is upon me is the one speaking to you now.
Na kwa akisema kwamba yule ambaye alitakiwa kusema Roho wa Bwana yuko juu yake ni huyu anenena mbele yenu sasa.
Some understood, some they didn't understand.
Baadhi walielewa, lakini wengine hawakuelewa.
But he closed the book and handed it to the keeper.
Lakini akakifunga kitabu na kumrudishia mtunzaji.
That is Isaiah talking about the Holy Spirit.
Huyu ni Isaya akizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
May the Spirit of the Lord be upon somebody in this house in Jesus' name.
Roho wa Bwana nawe juu ya mtu mmoja katika jina la Yesu.
May the Spirit of the Lord be upon somebody in this house in Jesus' name.
Roho wa Bwana na juu ya mtu mmoja mahali hapa katika jina la Yesu.
May the Holy Spirit be upon you to another level from where you have been.
Roho Mtakatifu akawe nawe juu yako kwa viwango vingine ambavyo hujakuwa.
May the Holy Spirit take you to another level of understanding, of influence, of inspiring you, of burning you to another level.
Roho Mtakatifu apeleke katika viwango vingine vya kukuhamasisha na kupeleka katika kukuwasha katika viwango vingine.
Zechariah 4 verse 6.
Zakaria 4:6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah. It's not by might, nor by power.
Si kwa uweza wala si kwa nguvu.
We don't achieve big things by our strength.
Hatupati na kufikia mambo makubwa kwa nguvu zetu wenyewe.
We don't plan big things by our understanding.
Hatupangi mambo makubwa kwa uelewa wetu wenyewe.
Everything that is glorious, that is for the Lord, is only by the Spirit of the Lord.
Kila kitu chenye utukufu ambacho ni kwa ajili ya Bwana ni pekee tu kwa Roho wa Bwana.
It's not by might, nor by power, but by my Spirit, says the Lord.
Si kwa uweza wala kwa nguvu, lakini kwa Kwa Roho wangu asema Bwana.
It's by my Spirit, says the Lord.
Ni kwa Roho wangu asema Bwana.
By the Spirit of the Lord, you are going to go to another level.
Kwa Roho wa Bwana utakwenda viwango vingine.
By the Spirit of the Lord, the Lord is going to transform you and make you to in the way God has want to make you.
Kwa Roho wa Bwana, Bwana atakwenda kugeuza na kufanya ile namna ambayo Bwana anahitaji uwe.
Allow the Holy Spirit to shape you, to flow into your life, to have place in your heart in a very special way so that you go to a level whereby you are going to be somebody with God.
Mruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze na kupata nafasi maalum katika moyo wako ili kwamba aweze kukufanya kuwa mtu fulani kwa ndani ya Mungu.
The Spirit of the Lord will make the church to be dynamic in the supernatural power that God has planned from earlier.
Na nguvu ya Roho Mtakatifu italifanya kanisa liendelee kuwa na msukumo wa kusonga mbele katika ile nguvu ya kiungu ambayo Bwana amepanga iwe nalo.
That is Prophet Zechariah. Now, what about Joel?
Huyo ni Nabii Zekaria. Je, vipi kuhusu Yoeli?
Joel 2 verse 28 and 29.
Yoeli 2:28-29. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Hallelujah. In those days, I'll pour down my spirit. Hallelujah.
Katika siku hizo nitamimina roho wangu.
I'll pour down my spirit upon all flesh.
Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Sons and daughters, they will prophesy.
Wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri.
The old man, they shall have dreams.
Wazee wataota ndoto.
Do you see yourself as an old man?
Je, unajiona kama mzee
Or do you see yourself as a young man?
au unajiona kama kijana?
I pray that you see yourself as a young man.
Ninaomba kwamba ujione kama kijana,
Because you are supposed to have some vision, not dreams.
kwa sababu lazima uwe na maono, sio ndoto.
Yeah, if you're an old man, you must be 80 years.
Kama wewe ni mzee, lazima uwe na miaka kuanzia 80,
The old people, they begin at 80.
na uzee unaanzia miaka 80.
So you young people,
Kwa hiyo ninyi vijana,
may the Spirit of the Lord be upon you so that you can have vision.
Roho Mtakatifu awe juu yako ili kwamba uwe na maono.
In the last day, you shall have vision.
Katika siku za mwisho lazima uwe na maono.
When the Spirit of the Lord is upon you.
Roho Mtakatifu atakapokuwa juu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even on the males and the female servants, in those days, I will pour out my spirit.
Akasema hata kwa wafanyakazi wenu wa kike na wa kiume nitamimina roho yangu.
Hallelujah. Everybody in your home will be full of the Spirit of God.
Kila mmoja katika nyumba yako atakuwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Allow everyone in your house to have access to the Holy Spirit.
Ruhusu kila mmoja katika nyumba yako aweze kupata nafasi kwa Roho Mtakatifu.
Don't disregard anybody. The Spirit of the Lord can grab anybody in the house.
Usimtenge mtu yoyote au kumdharau mtu yoyote. Roho Mtakatifu anaweza kumkamata mtu yoyote katika nyumba yako.
Give space, give room to everybody to have access to the Holy Spirit.
Mpe nafasi na chumba kwa kila mmoja kupata nafasi ya Roho Mtakatifu.
Whether it's a stranger, whether it's somebody born in the house, the Holy Spirit can grab anybody and they can take somebody to another level.
Haijalishi ni mgeni au ni mtu aliyezaliwa katika nyumba hiyo, lakini Roho Mtakatifu anaweza kumkamata mtu yoyote na kumpeleka katika viwango vingine.
Do you remember Naaman?
Namkumbuka Naaman
Yeah, he was rescued by the house girl, a slave girl, who said to the mistress,
aliokolewa na binti wa kazi ambaye alimwambia mtu huyu,
he said to the mother of the house,
alimwambia mwanamke wa nyumba ile, bosi wangu, bosi wangu,
my boss, my boss, if we meet the prophet in my country,
kama akikutana na nabii katika nchi yangu, tatizo lake huo ukoma utaponywa.
his problem, those lepers will be healed. She just said so.
Alisema hivyo tu,
And the wife took to the husband.
na mke wake akapeleka swala kwa mume wake.
This slave girl, this is what she's saying.
Huyu mwanamke kijakazi ndicho alichokisema,
And he worked on it.
na akafanyia kazi, akaandaa safari,
He prepared a journey. He prepared a letter to the king of Israel. He saw this was is about the kingdoms.
akaandaa barua kwa mfalme wa Israeli.
I'll write a letter to the king, and the king will order the prophet.
Na akasema mambo haya ni kwa sababu mimi ni mtu wa mfalme, nitaandika barua kwa mfalme na mfalme atampa oda nabii.
The king of Syria wrote a letter to the king of Israel. Here is my chief commander.
Na mfalme wa Ashuru akaandika barua kwa mfalme wa Israeli, huyu ndio amiri jeshi wangu mkuu, mponye.
Heal him. Yeah, the king of Israel torn his clothes and said, am I God? You are not. This is just you are trying to insult me so that you fight with us.
Na mfalme wa Israeli baada ya kuenda barua akararua mavazi yake na akasema, je, mimi ni Mungu au unajaribu kutafuta namna ya kutukana ili kwamba wapate kupigana nasi?
But Elisha heard the news.
Lakini Elisha akasikia habari hizo.
Why the king is angry?
Akasema, kwa nini mfalme ana hasira?
Tell that guy to come over here.
Mwambie mtu huyo aje hapa.
He went and expecting the prophet will come out and lay his hand upon him.
Na akafika akitegemea kwamba nabii atatoka aweke mikono yake juu yake.
With his chariot, when he entered the campus of Elisha,
Akaingia na gari yake ya farasi. Alipoingia katika makazi ya Elisha,
Elisha just sent his servant.
Elisha akamtuma tu mtumishi wake,
Tell that man to go into River Jordan and dip himself 7 times.
mwambie mtu huyo aende mto Jordan akajichovye mara 7.
He was disgraced.
Akawa ameaibishwa.
This man, he cannot even come and greet me. I'm a big man. Yeah. What kind of an insult he has given me.
Mtu huyu hawezi hata kutoka nje na kuja kunitazama na kunisalimia, mimi ni mtu mkubwa. Ni fedheha namna gani mtu huyu amenipatia?
Friend, one of the things that hinders from reaching somewhere is pride.
Na rafiki, kitu kimoja ambacho kinatufanya tusifike mahali fulani ni kiburi.
We have to work out to break it.
Lazima tufanye kazi kwa nguvu kukiondoa na kukivunja.
And the person to help us dearly, serious, is the Holy Spirit.
Na mtu akutusaidia kwa ukaribu na kwa upendo ni Roho Mtakatifu.
Because always the devil wants to steer our egos so that we put up our shoulder up, so that we try to see ourselves we are special.
Kwa sababu mara zote shetani anajaribu kukiwasha kiburi chetu ndani yetu ili kwamba tuweze kuinua mabega yetu na kujiona kama sisi ni watu special.
Until when he was broken down, then he was ready to go to dip himself in the river Jordan. Then he was able to receive his miracle.
Mpaka pale alipokuwa na uwezo wa kujishusha na kuacha ile kiburi chake na kwenda mto Jordan, ndipo alipokuwa na uwezo wa kupokea muujiza wake.
Some people think big things, they will give them their miracles. When the God has made salvation and the things of God so simple in such a way is against the understanding of man.
Wakati mwingine watu wanafikiri mambo makubwa yatawaletea miujiza katika maisha yao, lakini kumbe ni mambo ya Mungu, Mungu ameweka katika vitu vidogo vinaweza kumletea mtu wokovu.
God has made salvation so simple.
Mungu amefanya wokovu kuwa rahisi sana.
God has made the way to grab his blessing, the things is so simple, not with a lot of intelligence.
Na Mungu amefanya vitu vya kwenda kuifikia baraka yako kuwa kwa urahisi sana, sio kwa kutumia akili nyingi sana.
So we are supposed just to surrender more to the Holy Spirit so that we excel to another level.
Kwa hiyo tunatakiwa kujiachilia zaidi kwa Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kwenda viwango vingine.
Okay, okay. Now let's, oh, this one we're just going to read.
Huyu itaenda kusoma
1 Corinthians 12 verse 1 to 11.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Here we are going to see about the gifts of the Holy Spirit.
Hapo utakwenda kuona karama za Roho Mtakatifu.
Let's have the leading of all this, verse 1 to 11.
Tusome hapa 1 mpaka 11. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, there are 9 gifts.
Kwa hiyo hapa kuna karama 9.
I wish you can project it. Okay. Baraka, could you project those? Yeah. So, I want you to read them and find which one are you hungry for.
Nataka uzisome karama hizo 9 katika skrini na uweze kuigundua ni ipi ambayo una njaa nayo.
No, don't look for the smallest.
Usiangalie ile ambayo ni ndogo.
Think of the biggest. That, yeah.
Fikiria ile ambayo ni kubwa zaidi.
Yeah. You must admire the bigger things.
Lazima utamani mambo makubwa.
So, okay, they are just there.
Kwa hiyo viko hapo.
So, yeah, continue thinking, because when we go to a prayer time, you are going to pray for that gift for you.
Kwa hiyo endelea kufikiria, kwa sababu utakapoenda katika muda wa maombi utakwenda kujiombea hiyo karama ambayo umeichagua hapo.
This gift, they are free for everyone.
Karama hizi ni bure kwa kila mmoja,
Because they are given by the Holy Spirit. As you receive the Holy Spirit, He can give any of this.
kwa sababu zinatoka na Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu anaweza akakupa chochote katika hizi.
Those whom you are writing, just keep writing.
Wale ambao mnaandika, endeleeni kuandika.
Hallelujah.
Hallelujah.
As I go and finish a few things.
Ninapoendelea kumalizia mambo machache.
And now, I want us to see two things, what the apostle said about the Holy Spirit.
Sasa nataka tuone mambo mawili ambayo mitume walisema kuhusu Roho Mtakatifu.
Yeah, okay, when I finish this, you will bring back those gifts at the screen.
Nitakapomaliza hii mtarudisha tena karama hizo katika screen.
Acts 15 verse 28.
Na Matendo 15 mstari wa 28.
Acts 15 verse 28.
Matendo 15:28. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah, I want you to understand here, we learn from the early church how they recognized the presence of the Holy Spirit in their meeting.
Nataka uelewe hili. Tunajifunza kuhusu kanisa la mwanzo, namna ambavyo walimtambua Roho Mtakatifu katika makusanyiko yao au mikutano yao.
Yeah, here, this was an explanation
Na haya ni maelezo ambayo
in a serious meeting in Jerusalem, at the First Jerusalem Council.
katika kusanyiko la muhimu zaidi na lile la kwanza katika Yerusalemu.
This was the first biggest conference of the early church, of the church.
Na huu ulikuwa ni mkutano mkubwa wa kwanza wa kanisa la kwanza.
And there was a serious dispute that was to be discussed.
Na kulikuwa kuna jambo la muhimu sana ambalo lilikuwa linatakiwa kuzungumzwa.
Should the Gentile be circumcised to accomplish their salvation or not?
Je, watu wa mataifa ilibidi kutahiriwa ili kukamilisha wokovu wao au la?
Because so there was those Jews who say that they must be circumcised, and there was those also who say no, circumcision is for the Jew, but salvation is free for others without circumcision.
Na kulikuwa na watu katika Wayahudi wanaosema kwamba ndio inabidi kutahiriwa, na wengine ambao wakisema hapana, kutahiriwa ni kwa Wayahudi, lakini si kwa ajili ya watu wote, lakini wokovu ni kwa ajili ya watu wote.
So at the end of the meeting,
Na mwishoni mwa mkutano huo,
in the conclusion, they wrote a letter
na katika kukamilisha au kufikia mwisho, wakaandika barua
as an answer to the problem that happened to the Gentile church in Antioch.
kama jibu la tatizo ambalo limetokea katika kanisa la mataifa kule Antioch.
They say that,
Wakasema kwamba
for it seems good to the Holy Spirit and to us
kwa kuwa ilimpendeza Roho Mtakatifu pamoja na sisi
to lay on you no greater burden, but only those things that are necessary.
tusiwatwike mzigo mzito, lakini katika yale mambo ambayo Ni ya lazima.
I want you to understand the statement, it has pleased the Holy Spirit and us.
Nataka uelewe sehemu hii kwamba ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi.
That means in their meeting, they sensed the presence of the Holy Spirit.
Hii inamaanisha katika kikao chao waliuona uwepo wa Roho Mtakatifu.
And they could say in a letter,
Na waliweza kuandika hata katika barua,
it has pleased the Holy Spirit and us
imempendeza Roho Mtakatifu na sisi
that we should not give you more burden.
kwamba tusiwatwike mzigo mzito zaidi.
We have to grow in the relationship with the Holy Spirit to such a level that we can recognize His presence in our meeting.
Lazima tukue katika viwango vyetu na Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kutambua uwepo wake katika vikao vyetu.
We should sense the Holy Spirit is saying this way and everybody will say amen.
Lazima tuweze kujua Roho Mtakatifu anasema hiki na kila mmoja atasema amen.
It's when our relation with Him grow to a level whereby we feel we are seated with the Holy Spirit in our meeting.
Ndipo uwezo wetu wa kukua katika Roho Mtakatifu utakapoongezeka kujua kwamba tunakaa katikati pamoja na Roho Mtakatifu.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
The Spirit of the Lord is here.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi.
And actually, He's in charge of the meeting.
Na vile vile yupo kazini kwa ajili ya utendaji wa mkutano huu.
And this is what He's saying. This is what the Spirit is saying.
Na hichi ndicho ambacho nakisema. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakisema.
That we should burden you no, we should not burden you more.
Tusiwatuke mzigo zaidi,
But only the necessary things.
lakini katika mambo ya muhimu yaliyo ya lazima.
And if you continue to read, you will see the necessary things was that you should not eat blood and you should not forget caring for the needy.
Na kama ukiendelea kusoma tuna mambo muhimu aliyoyataja ni kwamba hawakutakiwa kula damu, lakini vile vile wasisahau kuwatunza wahitaji.
Yeah, that was something that, yes, but as for circumcision, no, this is not for you.
Lakini katika tohara waliwaambia hii si kwa ajili yenu.
And this has pleased us and the Holy Spirit. It has pleased the Holy Spirit and us.
Lakini hili limempendeza Roho Mtakatifu na sisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
16, verse 6 and 7.
16 mstari wa 6 na wa 7.
Acts 16, verse 6 and 7.
Matendo 16 6 na 7. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Everybody, are you hearing that?
Hivyo tunasikia hiyo.
Read it again.
6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Stop there first. Somebody can say this is a demon.
Mtu mwingine anaweza akasema hili ni pepo.
How can you stop me not to preach Jesus?
Unawezaje kunizuia nisimhubiri Yesu?
Who are you?
Wewe ni nani?
You cannot be the Holy Spirit.
Huwezi kuwa Roho Mtakatifu.
This must be a demon.
Lazima ni pepo.
But these people, they were influencing, they were aware, they have experience of being with the Holy Spirit. They have no doubt that this is not this. They no doubt, they were sure that this is not the demon. It is the Spirit of the Lord.
Lakini watu hao walikuwa na uzoefu kukaa na Roho Mtakatifu na walikuwa na uhakika na uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ndio alisema na sio pepo.
So they understood that the Spirit of the Lord has not allowed us not to preach the gospel in Asia.
Na wakaelewa kwamba Roho Mtakatifu hajaturuhusu kwenda kuhubiri Injili katika Asia.
And they didn't go.
Na hawakwenda.
Because the Spirit of the Lord is in charge of all evangelism.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa shughuli zote za uinjilisti.
The Holy Spirit is in charge of all the mission.
Roho Mtakatifu ndio kiongozi katika umishonari wote.
The Holy Spirit is in charge of the church.
Yupo kazini katika kanisa, katika kila kazi zote za kanisa yupo katika kazi.
All our movement, the Holy Spirit is in charge. When He's saying no, we don't go.
Anaposema hapana, hatuwezi kwenda kwa sababu sio wakati sahihi.
Because it's not the right time. Later on, after 2 years, the Holy Spirit allowed Paul to go.
Lakini baadaye, baada ya miaka miwili, Roho Mtakatifu akamruhusu Paulo kwenda.
And there was a heavy stronghold of evil in that area.
Na kulikuwa kuna nguvu kubwa ya uovu katika eneo hilo.
If they would go on earlier, Paul, they would have been killed.
Na kama wangeenda mapema au ile mara ya kwanza wangeweza kuuawa.
The Spirit of the Lord blocked them for their safety.
Na Roho wa Mungu aliwazuia kwa usalama wao.
But when they went at the right time,
Lakini walipoenda kwa wakati sahihi,
the word of God says,
neno la Mungu linasema
That's chapter 19,
Katika sura ya 19 mstari wa 11.
verse 11. Yeah.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
There was such extraordinary wonders when he went at the right time.
Kulikuwa na miujiza isiyo ya kawaida alipoenda katika wakati sahihi.
There was such extraordinary miracles.
Kulikuwa kuna miujiza isiyo ya kawaida.
When we move with the Holy Spirit, we experience the extraordinary miracles and power of God working.
Tutakapotembea na Roho Mtakatifu tutaweza kutazama na kuona miujiza isiyo ya kawaida ikifanya kazi.
The Holy Spirit is in charge of all the work of God.
Roho Mtakatifu ndio yupo juu ya kazi zote za Mungu.
Finish with verse 7.
Tumalizie na mstari wa 7
Chapter 16.
katika mstari wa sura ya 16.
Acts 16, verse 7.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
This is another second time.
Na hii ni mara nyingine ya pili.
They tried to go to Bithynia, but the Spirit of Jesus did not allow them.
Walijaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwaruhusu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's the good things when we walk with the Holy Spirit.
Haya ni mambo mazuri yanatokea tunapotembea na Roho Mtakatifu.
Friend, let us be serious in praying to the Holy Spirit
Rafiki, tuwe serious katika kuomba na Roho Mtakatifu
so that he be our greatest friend in every day, so that we grow in being friend to him, so that when he say, you will know.
ili kwamba tuweze kuwa katika kuwa marafiki zake,
When he say, don't go through that street, you don't go.
ili kwamba atakaposema tutajua ni Roho Mtakatifu. Atakaposema usiende katika mtaa huo, hautaenda.
Can we stand up?
Tunaweza tukasimama sasa.
We have 7 minutes.
Tuna dakika 7.
I want you to pray a prayer to the Holy Spirit. What do you want from the Holy Spirit?
Nataka uombe maombi kwa Roho Mtakatifu. Nini ambacho nakitaka kutoka kwa Roho Mtakatifu?
I want you to talk to the Holy Spirit.
Nataka useme na Roho Mtakatifu.
By God's grace, we may have, next week we'll have more prayer to the Holy Spirit.
Kwa neema ya Mungu, wiki ijayo tutakuwa na maombi zaidi kwa Roho Mtakatifu.
I want you to make sure you have all this scripture, all this writing, so that they will help you.
Nataka uwe na maandiko haya na vitu ambavyo umeandika ili kwamba iweze kusaidia.
Because we will go in and out with all this to make us into the Holy Spirit.
Kwa sababu tutaenda huku na kule, tutatoka na kuingia, kuhakikisha kwamba tunaingia ndani zaidi katika Roho Mtakatifu.
Very short chorus, then we are going to pray.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu.